Fahamu, mashauri yanayotokana na haki madai ikiwemo migogoro ya ardhi, mirathi, ndoa na taasisi za fedha ni maeneo muhimu sana ambayo yana malalamiko mengi endapo hayatafanyiwa kazi vizuri. Ni wakati mwafaka sasa kutumia wiki hii kupata uelewa na elimu juu ya hili ili haki madai zetu ziweze kufanyiwa kazi vizuri, na naamini mahakama mtaendelea kuyasimamia vizuri kwa weledi. Huduma ya haki, hasa haki madai, humlenga mwananchi ambaye ndiye mdai wa kwanza. Hivyo basi, ni mategemeo yangu kuwa kauli mbiu au maudhui haya yakitekelezwa vizuri na muhimili huu wa Mahakama ya Tanzania kwa kushirikiana na taasisi za utoaji wa haki madai itasaidia si tu umalizaji wa mashauri mengi ya mahakama na ya madai kwa wakati, bali itadumisha amani na utulivu katika jamii na taifa kwa ujumla. Kwani bila amani na utulivu hakuna maendeleo yoyote nchini.
Katika yale matatizo sugu ambayo watu wanatatiza huko mtaani, tulikuwa tunaomba sheria izingatie katika kututatulia haya matatizo, ili mradi watu tubaki na amani, tusiendelee kulalamika juu ya haya matatizo madogo madogo au matatizo sugu. Kwa hiyo ninachoshauri serikali, ninachoshauri mahakama, ninachoshauri sheria, naomba mtuzingatie sisi kama wananchi, naomba mtuzingatie kama sisi jamii.
Kwanza kuna ukosefu wa watu wengi sana ambao wanakosa elimu kuhusiana na masuala ya mahakama. So naamini kupitia maadhimisho haya basi wananchi wataweza kufahamu sheria zinazohusiana na mahakama, kupitia sheria hizo basi zikawasaidia katika kutatua changamoto zao.
Tunaomba watuzingatie zaidi mambo ya mahakama, urasimishaji sijui ya ardhi nini, mambo yawe yanaenda haraka haraka, sio mtu anateseka mpaka miaka 3 4 kitu hakijaeleweka vizuri.
Ni jukumu pia la kila Mtanzania kufanya jitihada ya kutambua ni sehemu ipi sahihi ya kupeleka madai yake ili kupata utatuzi sahihi kwa muda sahihi. Naamini pasipokuwa na utayari wa wananchi, jitihada zote tunazofanya katika muhimili huu hazitaweza kufikia malengo tuliyojiwekea. Hivyo basi, naomba Mheshimiwa mgeni rasmi, nitoe rai na niwaombe Watanzania wenzangu tuwe tayari kujifunza na kufuatilia haki zetu kwa njia sahihi na kufuata vyombo sahihi kuliko wakati mwingine, wakati kabla hatujafika kwenye kufuatilia njia sahihi, kuanza kulalamika, ambapo wakati mwingine tunajikuta wakati tunalalamika tunapoteza muda na tunapoteza haki zetu, jambo ambalo halitatusaidia. Na tutajitahidi sana kuhamasishana, kukumbushana na kubadilishana uzoefu na taasisi za haki madai ili kuhakikisha hakuna ucheleweshaji usiokuwa wa lazima katika kutoa haki kupitia usikilizaji wa mashauri. Tunayafanya yote haya kwa kuboresha zaidi matumizi ya TEHAMA ili kuhakikisha kwamba taifa letu kwa ujumla linatumia muda mchache kwenye masuala ya haki madai na kujielekeza zaidi katika shughuli za uzalishaji na maendeleo ili hatimaye kukuza kipato cha Mtanzania na taifa kwa ujumla. Tunajifanyia tathmini na kuona utayari wetu kwenye mabadiliko. Je, mifumo tunayoitumia inalenga au itaweza kutufikisha 2050? Tunahakikisha kuwa mifumo tunayotumia inasomana na taasisi nyingine za utoaji haki.